Azizi yupo hewani, tunamkaribisha kwa faida nyeti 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 nyeti, barakallahu fihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, mimi pana kitu nilitaka kuulizia masala ambayo alikuwa anazungumzia kuhusu tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid ukasema kwamba ni sunna. Sasa suala langu ni kwamba ikiwa ni sunna, kwa nini baadhi ya wanazuoni wanaonyesha kwamba vile hiyo hata ukiingia katika wakati wa katazo mtu unaisali?
Naam, tahiyatul masjid kama jinsi wanavyosema wengi katika ulama ni kwamba ni sunna, yaani zile rakaa mbili za kuamkia msikiti. Hasha Ibn Hazm ndio amemili kwamba ni wajib rahimahullah, kutokamana na baadhi ya dalili ambazo ameona ni ngumu kwake. Ama masala ya kuhusu ikiwa ni kwenye wakati wa katazo mtu azisali, pia kuna ulama ambao wanaona kwamba nyakati za katazo zile zimekataza sunna za kawaida. Kuna baadhi ya sunna wenyewe wanakwambia haziingii katika nyakati za katazo, maanake sio faradhi tu ndo ambazo inajuzu usali kwenye nyakati za katazo, lakini pako hata sunna zingine kutokamana na nguvu ya ile sunna wanaona kama unaweza kaisali kwenye wakati wa katazo. Miongoni mwa hizo sunna mathalan kama ukiingia kwenye Kaaba, na nadhani hii kauli ndio ina nguvu katika masala. Ukiingia pale Masjid al-Haram unasali hata kwenye wakati wa katazo. Na hizi rakaa ambazo ukiingia kwenye Kaaba sio wajib ittifaqan, sio wajib bali ni sunna. Lakini wao kupasisha hizi sunna kusaliwa kwenye wakati wa katazo haina maana kwamba wanarajihisha hii sunna kwamba ni wajib. Bali waliona kama hii sunna iko na nguvu, na hivyo ndio kisi ilivyo kwenye tahiyatul masjid. Waliposema kwamba tahiyatul masjid, baadhi yao wanasema kwamba tahiyatul masjid isaliwe kwenye wakati wa katazo kwa njia ya kuonyesha kama tahiyatul masjid ina nguvu, ni sunna yenye nguvu, lakini sio wajibu. Na kauli ambayo inadhihirika na nguvu ni kwamba na tahiyatul masjid isisaliwi katika wakati wa katazo, na masala yako na khilaf, na hilo ndio linatudhihirikia, wallahu aalam.
Naam Sheikh, labda unisaidize kitu kingine min babil faida ili tuzidi kustafidi zaidi tutakapokuwa hata tunakabiliana na watu wengine tujue tutakachojibia. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliposema idha dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Fala yajlis imekuja katika sigha ya amri, almudari ikiwa katika sigha ya amri. Na nyie walimu zetu wa usulu mnatufundisha kwamba al-amru almujarrad anil qarina yaqtadi alwujub. Labda ungetusaidiza dalili gani ya kuitoa hiyo amri kwenye ujubu kuipeleka katika usunna? Barakallahu fikum.
Wa iyyakum, barakallahu fik. Swali la kiusul na swali zuri sana la kielimu ni kwamba katika haya masala walipoyazungumzia ulama, walipokutana katika khilafu ni pale ambapo huku kumethibiti za dalili ambazo zimekazia hili jambo na huku zikathibiti dalili zingine ambazo zimekazia hili jambo. Mfano katika hadithi ambayo umesema ukiingia msikitini usikai, Mtume anakataza usikai.
mpaka usali rakaa mbili. Hii inakazia zile rakaa mbili za kuingia msikitini. Huku napo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakazia, anasema eti la salata la salata ba'da al-asri hatta taghruba ash-shams, hakuna sala, hamna hata moja, hiyo ni ya faradhi, hiyo ni ya sunna, hamna baada al-asr mpaka jua lizame. Hakuna sala baada al-fajri mpaka jua lichomoze. Kwa hiyo huku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza zile sala zote, iwe ni tahiyatul masjid, iwe ni sala ya faradhi, iwe. Na huku pengine akasisitiza ukiingia msikitini sali, hakubagua isipokuwa wakati huyu, ukiingia msikitini usikae mpaka usali. Kwa hiyo hapa tunakuwa tuko na katazo mbili, Katazo ya kwanza, usikai mpaka usali, na katazo lingine usisali baada al-asri, usisali baada al-fajr. Hizi katazo mbili zina nguvu, na ndio maana zimesababisha ulama wakatofautiana. Hizi za kwanza wakasema Mtume amesema sala zote, hakuna kusali baada al-asri, hakuna kusali baada al-fajr, hakuna. Mtume amesema sala zote, akasema la swalata umuman. Kwa hiyo hapa tutaacha sala za faradhi, kwa sababu sala za faradhi zimethibiti. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye atapitwa na sala ya faradhi kwa kusahau au kwa kulala, basi aisali atakapoamka na atakapokumbuka. Kwa hiyo sala ya faradhi haiachagwi, na ndio maana wakaipachika hapa, wakasema yenyewe isaliwe wakati wowote ambapo mtu ataikumbuka. Ama zile suna zingine ambazo zimehamasishwa kivyake, zile suna ambazo zimehamasishwa kivyake, wakafanya chukua ile qaida ya usul, wakafanya chukua ile qaida ya usul ambayo inasema kwamba katazo linatangulizwa mbele ya amri. Maana yake pakiwa amri na katazo, katazo linakuwa na nguvu. Mfano, asisali, asikai mtu mpaka asali. Hii katazo hapa ni amri, ni amri ya mtu kusali rakaa mbili. Na katazo la baada al-asr na baada al-fajr ni katazo. Kwa hiyo pindi dalili mbili zapingana, al-hadhir wal-mubih, dalili inakataza imepingana dalili ambayo imekubali, imesapoti. Hapa dalili ya kusapoti ni hii dalili ya kusali rakaa mbili baada al-asr na baada al-fajr, na dalili ambayo imeharamisha ni hii nyingine imesema hakuna kusali katika hizi nyakati. Kwa hiyo katika hii nahi, katika upande ikatangulizwa hii katazo ya kukataza kusali. Kwa hiyo hapa katika hii pande ikaonekana hii dalili ina nguvu kuliko ile, na kwenye nahia nyingine hii dalili ambayo imeharamisha kusali ilikuwa ni ala sabili al-umum, ilikuwa katika njia ya kunasa sala zote zikakatazwa kusaliwa katika hii sehemu, katika huu wakati, na hii ikawa inahamasisha ile sala rakaa mbili, kama jinsi inaweza kuja dalili nyingine ikahamasisha sala nyingine, ikahamasisha sala nyingine. Kwa hiyo zile sala zote zitakuja dalili ikazihamasisha, maadamu ziko sala za sunna zinaingia katika hii umumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakusudia swala za sunna bila shaka. Kwa hiyo kusema tahiyatul masjid ibaguliwe kwenye sunna zingine yenyewe iachwe tahiyatul masjid, maana hapa tumekubaliana kama sunna zingine zisisaliwe katika hizi nyakati. Mtu yeye akituambia hivi bwana, tunataka tahiyatul masjid imekaziwa yenyewe isaliwe, tutamwambia inaombwa iletwe dalili ambaye iko moja kwa moja kwenye masala ambayo itakuwa imebagua. Mathalan, fasi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema msisali baada al-asr isipokuwa tahiyatul masjid, msisali baada al-fajr isipokuwa tahiyatul masjid, ili hii sunna hii itoke katika zile umum za sunna nyingine, ibaguliwe iwe na ile nguvu. Wa illa bako sunna zenye zinaishinda nguvu hii tahiyatul masjid, pako sunna ambazo zinashinda hii tahiyatul masjid nguvu. Kwa nini zenyewe na zenyewe tunasema kwamba zisiingie katika hii swala, zisisali katika hizi nyakati? Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu ni sunna, na Mtume sallallahu alayhi alipokuwa anakataa sunna zisali katika hizi nyakati ya kubagua, amesema ala sabili umum, la salata ba'da al-asri hatta taghruba shamsi, hakuna sala baada al-asri mpaka jua lizame, na hakuna swala baada alfajiri mpaka jua lichomoze. Hivyo ndio gisi inavyoonekana katika kauli ya jumhur kwamba ina nguvu katika ya masala, kwani kwa sababu ukitizama hata masala mengi yanataka kufanana hivi, panakuja katazo inakataza vitu vyote, panakuja dalili zingine zinabagua baadhi ya mambo. Tunaona kwamba wanachukua zile dalili, ile dalili ya kukataza vyote inafika inavivuta vyote vile vitu ambavyo viko na fadhila, na ndio gisi inavyodhihirika katika haya masala, kama tahiyatul masjid ni kama suna zingine zisisaliwi katika huyu wakati, zisaliwi katika wakati Allahumma tu mathalan mpaka suna ya baada dhuhr. Zipo hadithi Mtume aliwahi kusali baada al-asr suna dhuhr, pako hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusali suna ya baada dhuhri baada al-asr, kwa sababu alishughulishwa na kukata kesi na mambo mengine mengine, akaiweka pale baada al-asr, ikawa ilionekana kama min khasaisihi sallallahu alaihi wasallam, katika khaswa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inatupa faida, kumbe kuna sunna ambazo zimekaziwa ambazo mtu anaweza kazifikisha baada ya asri, lakini pamoja na kuwa katazo la Mtume limebakia, inaonekana zile suna zote hazikubaliki mpaka suna ambayo italetwa dalili. Maana hii tahiyatul masjid Mtume swalla salam alikuwa anaisali baada al-asr, ikija hiyo dalili alikuwa anasali au ya maneno inakuwa hiyo na nguvu, ila inabakia ala sabili al-umum, wallahu a'lam.
Naam Shekhe, Allah akubariki, lakini bado ningali ninauliza hapo. Vipi kuhusikana na moja kati ya kauli za Sheikh Al-Albani rahimahullah, yeye anaona kwamba vile hadithi ya idha dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'ataini tukhassis, yani yukhassis haditha, yani la salata ba'da al-asri hatta, na hadithi ya kusema ya sala ya alfajiri. Sijui hapo inakuwaje
Kwa kweli hiyo ni rai ya Sheikh Al-Albani wa min qablihi al-Imam Shafi'i, kabla yake ni Imam Shafi'i. Navyokumbuka Imam Shafi'i aliwakhalifu maimamu wengine wote katika masala, akasema tahiyatul masjid imekaziwa, na Sheikh Al-Albani akamili kwenye rai ya Imam Shafi'i akasema kama hii hadithi inakhasisisha, lakini sisi hatujadhihirikiwa na hii takhsis. Kwani kwa sababu takhsis kusema ikhasusishe inabidi ile takhsis iwe na nguvu. Kusema hii ikhasusishe inabidi iwe na nguvu, kwa sababu hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaonyesha tu kwamba afwan, Mtume alikuwa anaonyesha kwamba sala ya rakaa mbili za kuamkia msikiti zisaliwe, lakini hakusema zisaliwe kwenye nyakati fulani. Angekuwa amesema waziwazi zisaliwe baada al-asr au baada al-fajr, zile za nahi, ingekuwa kauli ya Sheikh Al-Albani au kauli ya Imam Shafi'i ina nguvu. Lakini maadamu kila suna imehamasishwa kivyake, hii ni suna ilikuwa inahamasishwa upande wake, isaliwe mtu akiingia msikitini asali, lakini hakusema wakati gani. Kwa hiyo itakhasusisha vipi? Inakuwa ni umuma. Mtume aliacha zisaliwe moja kwa moja, bali anaweza akaja mtu mwingine katika jamhuri akasema la, bali hadithi ya kukataza kusali baada ya asri na kukataza kusali baada alfajr inahasisisha hii ya kusali tahiyya. Ikasema hivi, mtu ukiingia msikitini sali tahiyya isipokuwa hizi nyakati. Anaweza kaja mtu waqallaba al-umur, akazungusha qaul. Mtu atasema man daa takhsis faqad ya'ti al-akhar wa da'a takhsis akhar. Kwa hiyo haya masala yanaomba dalili za uwinje, yanaomba dalili za uwinje. Lakini pakija tu dalili kwamba hii inakhasisha, mtu mwingine anaweza kusema na hii inakhasisha. Kwa hiyo zile dalili za wingi sasa zikaja zikasupport ya masala, na jumhur walipotanguliza kutosali tahiyatul masjid katika hizi nyakati ni zile kawaida za nje ndio walizitumia, na Allah ajua zaidi.
Shekhe? Bado ningaliki ninauliza hapo, utatuia radhi kwa kukusumbua. Wewe ni mzazi wetu katika ilmu, nastafidu kathira minkum. Yani hadithi inayosema la salata ba'da al-asri hatta kuendelea na kuendelea, wala salata ba'da al-fajri, swala linakuja la salata ba'da al-asri. Aweza kuja mtu akasema kalimatu salah nakira fi siyaqi nafi wanakiratu fi siyaqi nafi tufidu al-umum.
Kitu gani ambacho kitatutolea kwenye hii hadithi na hii kaida kuonesha kwamba sala inayokusudiwa hapa ni sala ya sunna peke yake?
Kwa kweli Abazizi wallahi haunisumbui, bali tunastafidi sote na masuala kama hayo tunahitaji, na ni katika kuwarawit, kuwafunza na kujifunza na kuzoeza nafsi zetu katika ilmu. Sheikh Ibn Baz rahimahullah alikuwa kila kikao au vikao vyake vingi akikutana na wenzake analeta masala, wanachakachua, wanabadilishana fikra, anamtupia ishkali Ibn Uthaymeen, Ibn Uthaymeen anajibu na anajibu hivyo, inakuwa ni malaika wanatuzunguka hapa tu kwenye vikao vya ilmu. Na hili ni jambo ambalo hatujalizoea sana kwetu nyumbani. Tukiona mambo kama hayo tunaona hawa wanabishana, hawa wanapingana, hawa hawaelewanaje hawa. Hapana, hii ni ilmu, ni ilmu. Pakiwa mushkila wowote unauleta hivyo, tunabadilishana fikra, inabidi na Waislamu wazoee. Sema tu mimi nilikuwa nakimbizana wakati na nilikuwa nasema na nusu ndio tamaliza, na naona imeenea na simu yangu itazimika. Ikizimika nitafika na kuachia baadhi, inshallah utaendelea unajibu maswali ambayo huenda yatakuwepo. Lakini katika masala bidhati tukiingia,
Sheikh, na nilikuwa na ombi hapo.
ni kama jinsi nilivyokuwa nilisema kwamba naam, hizi hadithi zote ukizichunguza, ya kukataza kusali na ya kuhamasisha kusali tahiyatul masjid, utakutana zote zina nguvu upande wa nahi. Kaida ambayo umetumia ndio ile ile itatumiwa katika masala ya katazo katika hizi nyakati. Yaani hii hadithi ukichunguza hadithi hii ya kuhamasisha kusali rak'atain tahiyatul masjid, utaigundua na zile hadithi za kukataza ni vile vile. Unaona, la salata baada alfajri hatta, hakuna sala vile vile. Anakira fi siyaqi nafi, yani ni kaneno ambako hakana maarifa, kametanguliwa na katazo, na hii ya kuhamasisha ni vile vile, yani zote zina nguvu, zote zina nguvu. Kwa hiyo tunafaa turudi kwenye masala, nini imeiingiza sala ya faradhi ikatoa sala za sunna? Ndio nikasema kwamba dalili za winje ndio zina support ya masala, lakini katika hizi hadithi hauwezi ukapata arrajih wal haq, bali dalili za nje. Ulama walipoenda kutazama dalili za kuhamasisha sala za faradhi, wakaona kwamba sala ya faradhi haiachagwi abadan ijma'an. Walikubaliana ulama, sala ya faradhi haiachagwi kwa mtu ambaye kuna udhuru, ameacha kwa udhuru, haiachagwi, lazima utaisali wakati wote utaisali. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipokea Imam al-Bukhari, alipopitwa na sala alfajiri, yeye na maswahaba walipoamka wakasema tubadilishe sehemu tusisali, wakusali pale pale sala faradhi, hawakusali ile ile pale pale, walifika wanabadilisha baada ya jua kuwakoromea. Ulama wanasema hapa katika hadithi ukiichunguza pako faida mbili. Faida ya kwanza, kwa sababu istahwadha alaihim shaitan, Mtume anasema shaitani ametuzingira mpaka tukalala sala alfajiri katupita. Na sehemu nyingine jua lilikuwa bado linatoka, wakataka walicheleweshe, na jua likitoka inakuwa ni wakati wa nahi, wakataka walicheleweshe wasali basi baada ya jua kuzama. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba ule wakati wa nahi una nguvu, hata kwa sala ya fardhi icheleweshe kidogo, bali pako dalili za nje nguvu sana kuonyesha kwamba hii wakati wa nahi unatangulizwa. Mfano, Mtume swalla salam alikuwa anawakaripia watu kusali rakaa mbili za kabla alfajr baada alfajr, na tena rakaa mbili za kabla alfajr zina nguvu kuliko tahiyatul masjid fima yadhhar, zina nguvu. Mtume swalla salam akamwona mtu anasali baada alfajr rakaa mbili, akaambia salatu alfajr 4 rakat. Mtume anajua sala alfajr rakaa 4, anajua kama hii sio sala alfajr, anajua kama huyu sala alfajr, anajua kama hii ni qabli alfajr, lakini mtume anataka kumkaripia yule mtu. Alipomwambia hii sala imenipita kabla alfajr, mtume akakaa kimya, mtume akakaa kimya. Ikatupa dalili kwamba ala, kumbe ni makruh kusali katika hizi nyakati. Kwa hiyo umakruh ukathibiti kwenye rakaa mbili za kabla alfajr, Basi pia unathibiti hata kwenye tahiyatul masjid. Sasa jumhuri walichukua hizi dalili za uwinje ndo wakazitanguliza katika hii sala ya hizi nyakati za nahi, hizi nyakati za kukatazwa, isipokuwa tu sala ya fardh. Ijmaa imethibiti kwamba hii haiachwi. Man nama an salatin au nasiaha, atakayelala kwa swala au kaisahau sala ya fardh, bila shaka aisali atakapo. Sikia, aisali atakapo, yani nyakati, wakati wowote utakapokumbuka, utakapoamka isali, wakati wote isali. Hivyo ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyofundisha, na ndio kauli wengi wakaona ni hivyo, na ndio inavyonidhihirikia, wallahu alam. Kama ungaliki na swali basi karibu, ila simu ikizimika nitakuachia uwanja.
Sheikha, na mimi nilikuwa naombi suala hili kwa kuwa nilipana, tunahitaji tufaidike zaidi, tulisitishe mpaka kwenye darsa lingine insha Allah, ili dakika zinazobaki au moto unaobaki kwenye simu yako ujibie hata masala mangapi wenye kuuliza, itakuwa ni vyema zaidi.